Yes baby, nimekusubiri sana ukaniambia oh, nakuja hapo tuonane. Na nimekuja.
Nikwambie kitu.
Macho tena?
Ufumbe. Waona. Fumba. Fumba. Fumbua.
Asante baby. Hapa sasa kila kitu kipo sawa. Kilichobaki hapa mimi nije pale nyumbani kwako tufanye michakato ya kumuondoa yule mzee, tuuze basi mjini. Mjini hiyo, mjini hiyo.
Naenda.
Mjini hiyo.
Majikuku nakwambia.
Wa hatari.
Ngoja mimi nirudi zangu.
Haya baby. Haya mpenzi.
Kama mwanangu,
Ndio baba.
inaonekana mama yako amechukua kila kitu hapa ndani. Hakuna hati ya nyumba, hakuna hati za viwanja, hakuna hati za mashamba, kila kitu amebeba.
Baba, ina maana uliweka wapi sasa mpaka anachukua mama?
Kwani hapo sina mimi na yeye chumbani hapo? Nani mwingine anaingia kama sio yeye? Yaani mimi nahisi kuchanganyikiwa. Tampatia wapi?
Lakini baba, ungejaribu basi kutafuta kwa makini, ungetafuta kila sehemu, pengine zipo ndani mumo.
Kwani tulichimbia chini? Si kila mahali naye anajua.
Sasa sielewi. Sasa kwa hiyo tunafanyaje baba?
Sielewi. Tutavipatia wapi tena vitu kama vile?
Yaani nashindwa kumuelewa kabisa mama, sijui kwa nini anafanya mambo haya. Lengo lake ni sijui atuue, sijui atukomoe, yani mimi simuelewi.
Jiulize anapeleka wapi na akafanya nini? Kwa kweli mama yako kama akili yake na sijui anawaza nini.
Nipishe nipite.
Hivi wewe mwanamke, una akili kweli?
Sina.
Hivi kwani umechezwa hata ukachezeka wewe?
Nisingecheza kakako asingenioa.
Wewe hujachezwa, wewe msungo.
Sungo kaka yako ananituma niende kwa mzee Mpanda nipate pesa ya matumizi.
Akutume nani wewe? Akutume nani? Nani amekutuma? Umalaya wako ndio uliokutoa hapo kwenda kwa Mponda. Mwanamke hujielewi wewe.
Ngoja nikuulize, hivi wewe unamtaka kakako?
Hujielewi. Kumbe mwanamke kwenda kutembea na watoto wadogo, kujidhalilisha.
Nakwambia hivi, nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Kaka yako shida zake hizo ndo amesababisha mimi nitoke.
Ana kipi huyo Mponda alichokupa wewe?
Eti ana kitu ya Mponda, sasa.
Wewe mwanamke jiangalie. Unamtesa kakaangu kila siku kijiji kizima tunapata aibu.
Nasema hivi.
Kwa nini unafanya hivyo?
Wewe unamtaka kakako?
Kwa nini?
Wewe unataka ulale na kakako?
Sema wewe wanijua vizuri mimi.
Wamtaka kakako wewe?
Wanijua vizuri mimi wewe.
Nasema hivi. Nakwambia hivi. Yaani wewe wifi wewe, mimi naitwa mtaka kakako kwa sababu anachonifanya.
Wewe mwanamke wewe. Mwanamke wewe. Wewe.
Mimi nakwambia mimi watu wasijachezwa. Atanifanyaje? Mtanifanyaje? Mtanifanyaje?
Malaya kwa wewe. Mwana mwanamke huyu, mwanaume huyu, mwanaume huyu. Hujielewi wewe. Hujielewi wewe.
Nakwambia hivi, sikiliza nikwambie, sikiliza, msinitibue.
Mwanamke gani malaya
Msinitibue.
Sasa umeshabadilika tofauti na zamani shemeji.
Nilikuwaje? Nimebadilika, nimekuwa rangi nyekundu nyeusi.
Wewe kaka sio kufanya vile.
Nasema hivi, sitaki kufuatiliwa na maisha yangu. Kaka, muache.
Tunakwambia kweli bwana wewe.
Kinaambia kalili wewe, malaya.
Wewe vipi wewe? Tena malaya kabisa.
Nasema hivi, wewe unamtaka kaka yako.
Wewe msungo yako
Wewe msinishie kwako.
ningekuona na
Tunakuheshimu.
Nakwambia hivi.
Tuondoke, achana na malaya mkubwa.
Amenunulia viatu akina mkono hivi.
Twende malaya kule.
Nani?
Hajalala na malaya.
Nakwambia kaka yenu leo mkono huko nyumbani. Yaani kwa hiyo kumbe mmepanga mnichanganye ndugu yako eh? Sasa tutaonyeshana leo. Kwanza kaka yako kashafunga kunyesha wewe.
Achana naye.
Pumbavu zenu nyie.
Wewe leo nakwambia kama sio ningekuonyesha mbwa wewe.
Yaani mmaonyesha nani? Nakwambia hivi, unamtambua malaya na koma.
Ningisa mwanamke kama mwanamke malaya.
Hakuna cha mlangana wala baba Samia. Washenzi wakubwa nyie.
Badilisha kijiji, badilisha badilisha.
Yaani huyu mzee bwana leo katuma ndugu zake wanichambe na kunipiga tena nikome huko nyumbani. Hatuna ndugu zake wamenipiga. Atanitambua leo. Subiri niende.
Dada,
Beka
kweli leo ndo naamini maneno yako uliokuwa ukiyazungumza kuhusu habari ya wifi yako Yuma Mangama. Imefikia mahali sasa na nyumba ameshamkabidhi yule mwanaume mwingine ndio kwa mazungumzo.
kamkabidhi.
Ndio? Dada wewe acha tu. Mbaya zaidi mpaka na hati na nini za mashamba za kila kitu zote amempa.
Nilikwambia kaka tangu mwanzo, sijakwambia sasa hivi. Tulikuja pale na mdogo wako ukatufukuza wewe.
Lakini namuomba Mungu kwa kukupa hiyo akili ya kujua kama umefanywa mabaya. Asante sana Mungu kwa hili unanionyesha. Sasa ninachokushauri mimi kama mimi mdogo wako, hamia nyumbani kwangu.
Yaani mimi niondoke nyumbani kwangu? Nimwachie mwanaume mwingine nyumba? Haiwezekani.
Ha?
Dada, hapa siondoki.
Kwa hiyo hapa wewe huwezi kuondoka. Mimi hili neno langu ni la mwisho kwako. Hamia kwangu kaka.
Siwezi, nitapambana mpaka tone la mwisho kuhusu habari ya mke wangu huyu Mama NGAMA.
Bado tena unaye?
Ndio. Sikubali. Kwa hilo dadangu.
Afadhali hizo dawa, kama ni dawa zingeisha. Sasa mimi ninachokuambia, ushauri wangu mkubwa ni huu. Ukishamaliza, ukisikia haya ninayoongea mimi mazuri, yatakusaidia kwako.
Dada, mimi kuondoka hapa, mimi siondoki.
Njoo nyumbani.
Wewe nenda.
Kama ukiendelea kukaa hapa hapa, kaa baba, mimi naondoka. Kwa sababu unavyoongea hivyo unazidi kunichefua. Na mimi pia nina roho.
Ah, siondoki. Wewe nenda tu. Siwezi kuondoka hapa. Nimwachie nyumba yangu mwanaume mwingine? Haiwezekani. Nitapambana mpaka tone la mwisho, lakini siwezi kumwacha mke wangu Mama NGAMA. Hata kama ameamua kupeleka hizo hati za nyumba na kila kitu. Nitajua. Haiwezekani.
Sasa si anataka umbebe.
Hivi wewe mwanamke Mangama, una akili kweli Mngama?
Ningeenda uchi basi.
Hivi kweli unatumia akili sijui ya sampuli gani uchukue hati ya nyumba, kiwanja, mashamba, unakwenda kumuonga huyo mume wako huyo mpote.
We, koma nakwambia koma. Nimempa kila kitu Mponda, asemaje wewe?
Nisikilize mke wangu. Unapoteza maisha ya watoto. Hizo ni mali za watoto.
Ha! Mtoto wakati funza na watoto wake.
Basi. Aya, funza na watoto.
Ha!
Oh.
Nipisha mie ukana hivyo sikupendi.
Sasa huko. Una akili, mwanamke una akili, una akili.
Nimeshachoka, kwani si unipa talaka yangu?
Talaka stoi. Nasema talaka stoi.
Utatoa talaka yangu. Mwanamume gani usijalie, usijielewa wewe? Nipe talaka yangu nakwambia.
Talaka stoi.
Utanipa.
Wewe nisikilize. Wewe unataka mimi niondoke hapa nyumbani?
Nikusikiza nini?
Mimi nitaondoka na nitakwenda kuishi kwa dada yangu.
Ondoka!
Lakini nataka nikwambie, angalia.
Ondoka, kaondoka mama yangu. Ije kwa wewe mwanamume usijielewa.
Sitaki watu wangu wateseke.
Ah, huna lolote kwangu wewe. Nyuma huchezi, mbele hutikisiki. Mwanamume gani wewe? Umejaa ndevu kama usubi.
Nisikilize, nisikilize.
Ha!
Hayo unayoyafanya sasa hivi, unahisi kwamba unakwenda kutengeneza maisha, lakini unakuja kuwapotezea watoto maisha yao.
Ndiyo natengeneza maisha yangu. Maisha yapi napotezea watoto?
Jifikirie mwanamke.
Beba watoto wako.
Nasema hivi, wewe unataka kukaa na huyo mwanamke mponda.
Eh? Ndiyo nakaa naye.
Haya, kamlete hapa nyumbani aje akae.
Atakuja masaa 24.
Lakini nataka nikwambie hii ni dunia ina mwisho.
Una nini wewe? Mtu mzima ovyo wewe.
Utakuja kushika kichwa mchana jua linawaka, ninakwambia.
Ha! Umeacha kwa wazee wenzio kuja nioa mimi kijana.
Si ulikubali nikakuoa kwani nikushika nguvu?
Unaniweza wapi? Nimekubali gani? Wakati nimelazimishwa na marehemu mamangu. Ha!
Mama yako alikuwa na akili kushinda wewe, ndio maana akafanya hivyo.
Subutu, ungekuwa na akili wewe, kila siku ndala nyeusi kama wakata mkaa.
Ah, sawa, wewe unataka viatu vya kuchechemea? Nenda kwa huyo mponda wako ukae naye ili akununulie hivyo viatu vya kuchechemea.
La! Ha! Nipishe mie.
Ah, nenda bwana.
Ah, mwanamume gani wewe? Kila siku nalia talaka talaka.
Sasa sikiliza wewe mwanamke. Mimi naondoka. Nenda kamuite mponda wako uje ukae naye hapa, lakini angalia watu wangu wasinyanyasike.
Nenda wewe, kaondoka mama naye nimesahau. Ije kuwa wewe mtu utajijua. Jibu wewe, mwanamume gani wewe? Hivi ukiwa wewe na mimi nani bora zaidi?
Dada. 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 Dada.
Be! Nipo huku.
Oh, kumbe uko huku.
Niko huku uani kaka. Karibu.
Asante. Sawa.
Salama tu, karibu bwana.
Kwema.
Wema, karibu. Shikamoo.
Baba, za huko.
Salama, karibu.
Ah, dada asante.
Nipo hapa tena natengeneza fagio tena, fagio umeisha, nimeenda kutuma tuma. Mimi natengeneza fagio hapa. Karibu.
Hakika jasho la mnyonge halitoki bure.
Kwa nini?
Ah, haya mambo anayofanyia wifi yako mama NGAMA. Upendo wangu kwake umegeuka fimbo kunichapia.
Wewe nimeshakwambia tayari. Yakikushinda huko rudi. Pole, mimi niseme tu pole kwa sababu sina la kuambia jengine. Na kuuliza si swali. Ndio umekuja moja kwa moja kakaangu, au umekuja kuniambia tu yule mwanamke mimi anifanyia mabaya waondoke?
Dada, yaani mimi nimekuja kuomba hifadhi dadangu. Unihifadhi
Usio kuomba hifadhi kaka, hapa ni kwako. Kaka, kama umefika hapa nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
mama NGAMA. Dada, yaani mimi sikuamini kabisa kwamba yule mwanamke iko siku angekuja kunifanyia mambo kama haya.
Ndio ujue, kwa sababu tulifuata mpaka nyumbani kwako. Nikakwambia kabisa yule sio mwanamke, shetani.
Wewe ukaganda kama luba. Sasa nashukuru kulijua hilo, nashukuru sana. Jisikie amani kabisa, jisikie furaha kuwepo hapa. Hakuuliza swali kwa sababu mlango uliofunga mimi mwenyewe najua mwenyewe nilivyofunga. Mizigo iko nje.
Iko nje barazani hapo.
Nenda kaingize chumba chako kile cha upande wa kushoto cha kwanza. Kaingize hiyo mizigo. Kile ndio chumba chako.
Nashukuru sana kaka. Asante dada.
Karibu sana.
Haya.
Kaingize uje huku tupige story, maana mimi nina kazi hapa. Sijui kama nitamaliza saa hizi kwa kazi hii.
Haya.
Mama, kwa kitendo ambacho umefikia saa hizi, yani tabia ambayo umefikia saa hizi, kiukweli si imetuchosha. Yaani umefikia kipindi umefanya mambo yako yote, uchafu wako wote umeufanya, mwisho wa siku unakuja unamfukuza hadi baba.
Hivi nyinyi watoto mna matatizo gani hivi? Eh? Mna matatizo gani? Kwa baba yenu ndio muhimu sana, si ndio?
So ili wewe umefukuza wa nini wakati wewe ni baba yetu sisi umemfukuza ile hapa nyumbani umlete nani sasa?
Simpendi baba yenu, simpendi, simtaki. Eh? Yupo nataka kumleta. Au mpaka niwaambie kwa nataka nimlete Mponda sasa humu ndani ndo baba yenu.
Na sisi wa Mponda humu ndani hatumtaki.
Na wewe, Sharifa wewe? Ha? Nakwambia usinipande juu mtoto wewe.
Mama, Sharifa kitu anachokwambia ni cha ukweli kabisa kwa sababu wewe zamani haukuwepo hivi, mwisho wa siku zamani ulikuwa unaleta ya matumizi hapa nyumbani kila kitu, lakini sasa hivi tangu mpate wewe sio mpondi sio mponda ndio basi tena ulete matumizi unampa wewe nani sio hapo huyo.
Nilikuwaje? Nilikuwaje zamani? Ha. Nasema hivi kwanza mkome, msiniingilie maamuzi yangu, umesikia? Sitaki kupandiwa juu nyie, shuaini wakubwa nyie. Yaani nyie mkikaa baba, sijui nini nini, mkome, nyinyi ni watoto. Mpenda kuniingilia uamuzi wangu.
Hata kama watoto mama, lakini tuna haki pia, tuna haki za msingi kuzipata.
Haki zipi mnazoziingilia nyie?
Lazima tule, lazima tuishi, mdogo wangu lazima asome. Atasoma vipi kama nyinyi wenyewe mnakorofishana kila siku?
Sasa akija huyo Mponda ishie huko huko nje, lakini
Atasoma vipi?
Wewe kama wewe. Kwani walala naye wewe? Walala naye wewe Mponda?
hata kama
Pumbavu zako wewe. Kwenda! Sitaki kuwaona hapa.
Ni vile tu sababu Mungu ametuumbia kwamba huyu ndo mama yetu basi, lakini vinginevyo.
Wewe, tena mkome hizo kauli shuaini nyie.
toka mama, tunakwambia ukweli, sisi tunaondoka.
Ha! Kwenda! Kwa hiyo mkiondoka, acheni, msije kwangu, acheni njilie vyangu. Ha? Mama, mama, baba umemfukuza, baba umemfanyia hivi. Mwatakaje? Ha, mama yenu nataka damu changa babu eh? Hey, damu ya baba yenu imepoa. Washenzi kabisa nyie.
Mwanangu NGAMA,
Ndiyo baba.
pamoja na kwamba mama yako amenifanyia mambo mabaya mengi sana yaliyosababisha mimi mpaka kuondoka pale nyumbani kwangu, ninachokuhusia kama mwanangu, endelea kumheshimu sana mama yako.
Ndiyo. Da.
Sijui unanielewa?
Baba, kikweli yani unajua mimi moyo wangu bado, yani bado haujarudi nyuma. Unaona? Hasa nikikumbuka pale ambapo ametenda maovu mengi sana. Amekunyanyasa, amefanya mambo mengi mabaya. Sasa hapo ndio nawaza vipi mimi kumsamehe? Naweza vipi kumsamehe?
Mimi naamini tu kwamba dunia mapito, na yule ni ibilisi mbaya tu kamtembelea. Iko siku moja ambayo haina dina, haina jina, atarudi tu kuaga vizuri tu kama zamani tulikuwa tukiishi. Muangalie sana mdogo wako, shikamaneni na mdogo wako,
Baba, mzee wangu mimi nimekuelewa.
lakini iko siku moja haina jina, tutarudi kukaa kama zamani.
Da.
Mwenyezi Mungu yupo.
Sawa.
Hivi neno busara linatumikaje? Kwa nini mama yangu amekosa busara kama mzazi? Hivi yule ni mama bora ama bora mama? Naumia sana. Kwa nini mama unachukua kibiriti na kuchoma moto ile hali unajua nyumba yako ya makuti? Nafika kipindi na kufuru. Heri ningekuzika nikakosa mama kabisa kuliko kuwa na mama kama wewe. Mama gani wewe? Ah, maskini NGAMA mimi. Bora ningekosa mama.
Sharifa mdogo wangu.
Abe.
Nimeongea na baba kuhusu ile swala mama kuleta shida sio hivi na hivi. Amesema hivi kwamba mama inapaswa tumuheshimu kama tulivyokuwa tunamheshimu zamani. Tusimdharau. Yaani licha ya kwamba sio kamfukuza baba, lakini si tuwe wapole, tusimdharau, tumsikilize yeye. Unaona? Kwa sababu kipindi hiki hapa hiki kuna bwana, yani lishetani limeingia kichwani. Kwa hiyo likishatoka tu basi mama anakuwa vizuri kama zamani.
Kaka, kwani shetani ni?
Shetani ni dubwana fulani hivi ambalo linamwingia ndani ya mtu, yani ni dubwana lenye roho mbaya ndio ambalo limemuingia mama.
Kwa hiyo na imani kweli litatoka.
Linatoka tena lile halina muda mrefu, linaweza kaa siku mbili, kama sio siku mbili basi masaa machache tu litakuwa limeshatoka na mama atakuwa huru kabisa.
Yaani mimi mwenzio naomba litoke yani kama leo.
Yaani hilo usijali, wewe cha msingi tu tufuate hapo kama baba alivyotuambia, tumheshimu mama basi.
Basi sawa.
Haya mdogo wangu.
Ardhi siku hizi bwana zimekuwa adimu.
I say.
Kwa hiyo maana kusisitiza kwanza inaanzia pale.
Pale hadi kule.
Nitakupeleka hadi kwa mjumbe, nitakupeleka.
Sawa sawa.
Nitakupeleka kwa mjumbe, utamuona mjumbe, hati zako zote nakukabidhi tena original.
Basi mimi nakuamini sana, nakuamini sana Dokta.
Sikupi fake, mimi nakupa original.
Sawa sawa.
Mimi sitaki mambo ya ujanja ujanja, ujanja ujanja bwana sio mzuri.
Kweli kabisa.
Usitishike na hichi kinjia. Ziba.
Naziba.
Kwa sababu hapa
Sababu hapa nataka nifanyeje bwana Mponda? Nataka nipige fence kote hapa. Piga fence, geti nitaliwekea hapa barabarani.
na kuhusu ile nyumba ile, wale pale wale wote siku chache tu wajipange, wanaondoka sababu mimi nimewapangisha.
Sawa, mimi nitapa miezi mitatu.
Mimi niwapangisha tu, hawana shida.
Sawa sawa.
Mimi niwapangisha tu.
Maana si unatambua lena pia binadamu kama sisi.
Miezi mitatu mingi, hata wiki haina shida.
Miezi mitatu. Miezi mitatu. Acha kama miezi mitatu. Nimenuia mimi mwenyewe. Kuanzia miezi mitatu sasa nitaanza ujenzi.
Miezi mitatu.
Nitaleta malori ya mchanga, matipa, tofali, nini, mawe, kila kitu.
Sawa sawa. Wala hata wiki ya mbona hana shida, wanaondoka.
Sawa.
Kwa sababu pale wenyewe tayari washajua wanaenda wapi. Washajua wanaenda wapi? Kwa sababu kusukua na ndugu zao huku. Hawana shida. Mimi niliwahifadhi tu wale kwamba wakae pale, haina shida.
Bwana Mponda, nashukuru sana. Yaani nakuheshimu kama ndugu yangu. Yaani nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa natafuta sana maeneo kama haya.
Asante sana, haina shida. Basi sawa, tukamalizane bwana. Ili mikesho ni wai zangu. Ni wai zangu mjini.
Basi haina shida.
Aya.
Haya, karibuni tena jamani.
Asante sana.
Mjumbe, mimi mleta huyo. Mimi mleta huyo. Nimemuuzia mashamba yangu haya.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naenda zangu mjini sasa hivi.
Unaondoka?
Mimi naenda zangu mjini.
Unakwenda mjini?
Mimi naenda mjini, kwa mimi niko nakaa wapi?
Ah, kumbe unakwenda mjini.
Nashukuru sana Mponda. Mjumbe, naitwa Dr. Amos.
Ah, sawa, haina shida. Haina shida.
Basi sawa Mponda.
Sawa.
Haina shida.
Umesema unaenda mjini?
Mjumbe anasema gani kwa mimi niko nakaa wapi mjumbe?
Ah. Haya bwana. Hey, unamjua vizuri kijana?
Mimi namjua, namfahamu kwa sababu ameniuzia mashamba, ameniuzia na nyumba.
Makubwa.
Vipi?
Makubwa eh? Hamna yule kijana makubwa. Wewe unamwona anavyotembea. Mimi mpaka nilikuwa najiuliza ana asma, ana TB, ana bibi, maana anashinda hata kutembea kitumbo kile ndio nilichokuwa nashangaa hapa.
Au zile hela hajawahi kushika.
Amewahi shika ila kitumbo kile. Sawa basi mimi nadhani haina shida madam na wewe kila kitu kimekaa sawa hapa. Wewe kuwa huru tu, kila kitu safi.
Basi sawa mjumbe.
Sasa na sisi tulikuwa tuna ujenzi wa madarasa ya nursery school. Sasa kidogo dokta, kama utananili kidogo.
Sawa.
Tuchangie changie na wewe tununue matofali.
Sasa hela zote zipo kwenye simu. Kwa kama inawezekana basi mguu wako mguu wangu twende tukatoe. Nikupe naye kidogo kidogo.
Humo kwenye simu kuna hela humo.
Kuna hela huko.
Sikia imekuwa kipochi.
Mambo ya mjini, si unajua tutembee na hela.
Sawa, haina shida basi nadhani na mimi ni mwage mama doto. Wewe mama. Mamgazo, karibu sana. Nadhani toka jana nilikuwa nimetuma watoto waje wakutafute, lakini nashukuru Mungu kwa sababu umetii wito, umekuja. Lengo na thumuni la kukuita hapa ni kwamba tumepata mgeni. Huyu bwana hapa ni dokta, anaitwa Dr. Joseph Amos Haule, katoka huko mjini. Lengo na thumuni la kuja hapa alikuwa amekuja kununua viwanja. Sasa kuna vitu hapa mkuja navyo nadhani vinaonekana kabisa kwamba ni hatimiliki, kwamba tayari ameshanunua eneo lako la nyumba, lakini pia kanunua shamba lako la kula mabondeni, lakini pia kanunua shamba lako lile la minasi na la maparachichi, kwa sababu kuna vitu wenyewe wanataka kuviweka pale. Sasa mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu nisije nikaonekana mbea bwana, si wajumbe tuna tabu. Sasa bwana Amos, karibu bwana.
Ya. Nashukuru sana mjumbe. Mimi naitwa Dr. Amos Joseph Haule, natokea Dar es Salaam. Mimi ni dokta. Mimi bwana nilikuja huku kununua nyumba. Baada ya kununua nyumba nilikuta watu wanaishi. Lakini lengo langu la kununua nyumba kijijini, ni lengo langu ni kujenga hospitali kubwa sana kwa sababu ya jamii.
Kweli.
Umeelewa?
Kweli.
Kwamba binadamu tumeumbwa kwa sababu ya kusaidia jamii. Na mimi nipo kwa ajili ya kusaidia jamii. Dar es Salaam ni hospitali nyingi sana.
Kabisa.
Nikaona ninunue kijijini ili mradi nisaidie jamii ya kijijini pia.
Kweli.
Sasa nilivyokuwa pale nimenunua, nilikuta watu wanaishi. Nikaona si rahisi kuwafukuza haraka kwa sababu mimi pia binadamu kama hawa. Umeelewa? Nikawaacha, nikawapa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Baada ya kuwapa miezi mitatu, miezi mitatu kusema kweli ilipita. Umeelewa?
Yeah, kabisa.
Miezi mitatu ilipita. Baada ya kupita ikafika hadi miezi minne, nikaona sio rahisi. Bora nije kwako mjumbe, pengine naweza nikapata mustakabali mzima. Ndio maana nimekuja hapa na lengo langu kununua pale mradi nijenge hospitali kubwa. Na mpaka sasa hapa nishaagizia matipa, umeona? Matipa ya mchanga, ya kokoto, ya mawe yanakuja pale kubwaga. Umeona?
Sawa.
Ehe. Na lengo langu mimi hospitali iishe haraka sana iwezekanavyo. Ninachohitaji mimi ndani ya masaa 6 yajayo nisione mtu, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi pale nataka nifanye utafiti, nibomoe kila kitu pale, nijenge hospitali kubwa sana. Umeelewa? Kwa ajili ya jamii.
Umesema hayo mapita yanakuja huku, yanabeba mchanga na matofali na simenti.
Nakuja huku kumwaga mchanga, ya tofali, mawe, ya kila kitu.
Kwa hiyo mnakuja kutujengea nyumba ya simenti.
Sawa.
Sawa basi.
Na dokumenti pia ni hizi hapa za mashamba, kila kitu, nyumba. Nadhani mama unazifahamu. Ndio hivyo bwana mjumbe. Mimi nahisi bila kuchelewa tufanye hivyo.
Sawa, hakuna shida.
Mradi mambo mengine ya wai.
Mimi nadhani basi kilichobakia hapa ni kwamba ni kuenda tu ofisini kuandika, ili ikiwezekana hawa watu tuwape utaratibu kwamba inatakiwa ndani ya masaa 6 kama ulivyosema waondoke. Basi hilo mimi nadhani hakuna shida kabisa dokta. Mamgazo, nadhani umeelewa kwamba ndani ya masaa 6 hutakiwi kuonekana kwenye ile nyumba. Nyumba ya watu imeuzwa. Sawa? Haya, baba, asante sana.
Nashukuru.
Sana.
Mama, mimi najua wakati unafanya mambo yako yote wewe na mzee Mponda, wakati mnapeana hati za nyumba, hati za mashamba, hati za viwanja, mimi Nachofahamu kwamba ulikuwa unajua kabisa kwamba vikishauzwa hivyo vitu una sehemu ya kutupeleka. Haya mamangu, tunaenda wapi kwenda kuishi?
Sikia mwanangu, hata mimi najiuliza na sijui ni kitu gani mwanangu kilinipitia. Mimi sijauza nyumba mwanangu, sijauza nyumba. Mimi mwenyewe linaniumiza, linaniumiza mwanangu.
Yaani hainiingia akilini kabisa. Yaani wewe uwezo ukaniambia kwamba eti wewe mwenyewe hujui, sio vipi na vipi. Mimi hapo mimi sielewi.
Nisikilize Ngama, nisikilize mwanangu nikwambie. Mimi nitaenda kwa mjumbe, tutaenda kuongea na mjumbe, tupate hifadhi. Tutaishi kwa mjumbe wanangu.
Hivi mama, upo sawa kweli wewe?
Nisikilize mwanangu, mimi nipo sawa, maana mimi sikuuza nyumba wanangu, eh?
Mama, kwa mjumbe chumba kimoja kile tukakae si kwa mjumbe. Kula yenyewe kwake shida. Twende kwa mjumbe kweli? Hilo swala mimi sipo tayari kabisa.
Nisikilize baba, nisikilize, mimi nitaenda kwa mjumbe.
Mama, hiyo mimi hainiingia akilini, siwezi kwenda kwa mjumbe mimi, tafuta hifadhi nikaishi mimi na mdogo, siendi.
Wewe watakaje Ngama mwanangu, mimi sishaongea. Eh? Simeshakwambia mimi nitaenda kwa mjumbe.
So semaje?
Nisemaje unielewe? Eh?
Ndio kama nilivyokuambia hivi.
Nisemaje? Simeshakwambia nitaenda kwa mjumbe nitaomba hifadhi.
Nenda peke yako basi, nenda wewe mwenyewe.
Nitafanyaje sasa?
Siendi, sitaki sasa, siendi, nenda mwenyewe.
Ngama, Ngama mwanangu.
Hamna changama wala ngamia.
Ah, hili nalo. Hey, sijui nitafanyaje wanangu, hawataki kila ninachoambia. Fanyaje mimi? Nitafanyaje?
Karibuni.
Aya, wifi. Habari yako wifi? Wifi. Naomba hifadhi.
Uko ulikotoka kuna nini?
Tumefukuzwa hivi.
Umefukuzwa. Kumbe ndio wafukuzwa. Wafukuzwa wewe. Ah. Nimechoka mimi. Kwa hiyo umekuja hapa kuomba hifadhi eh?
Ndio.
Wewe si ndio ulosema wewe kakaangu mimi hawezi kukununulia viatu wewe? Wewe ulimuona kakaangu hapa sio mwanaume. Umempata mwanaume anaweza kukununulia viatu? Haya makote na viatu yameisha huko.
Wifi, nisamehe nilipitia wifi yangu.
Ulipitiwa eh? NGAMA njoo. Sharifa njoo. Hebu rudi hapa. Asante hiyo vipi? Pale. Ha! Ati asante. Hana haya. Ukimwona kama vile mtu. Ati kwako hapa. Kuna kitu ulichochangia hapa ndani? Utafikiri mtu kweli. Kumbe shetani kama wewe tena jini. Mkata kamba. Kama sio jini makata au subiani.
Nisamehe wifi. Nisamehe wifi, naomba hifadhi wifi yangu.
Wewe nani akusamehe kwanza wewe? We si mtu, we shetani. Mwanamke huna haya wewe, fitina wa nafsi wewe.
Wifi, nisamehe, nisamehe wifi yangu. Wifi, nisamehe.
Msamehe wifi, msamehe, msamehe yangu.
Naomba hifadhi wifi. Nisamehe.
Hebu niache. Haya, nyanyuka hapo. Nyanyuka. Nyanyuka usinilie ndani. Hebu nyanyuka hapo. Wataka kuja hapa utumalizie watu mundani, utukatie watu wote wafe. Tubaki sisi hatupo hapa duniani, ubaki wewe peke yako upate kujiachia achia.
Nisamehe wifi yangu.
Msamehe wifi, wajua kuachia. Kusamehewa wewe. Haya, ongoza. Naomba uende. Nenda! Ulipokwenda kwani sikujui kule?
Wifi. Nitaenda wapi wifi yangu? Wifi. Nisamehe wifi yangu, sina pa kwenda.
Nitaenda wapi wifi yangu? Wewe. Wewe?
Sina pa kwenda wifi, nisamehe.
Kwanza na machozi nikianza kulia mimi hapa kijiji kizima na kifunika hivi. Tena ya kwangu mimi ya mwendo kasi. Machozi yangu. Bwana nenda, usinichimbe mimi familia yangu ikawa vibaya. Haya nenda.
Kwa nini usikii? Nenda, nenda. Pita nenda zako. Kumbe mwanamke hana haya huyu. Tena ushindwa kalilia kwa mbele ya safari, usinitilie nuksi mimi sasa kwenye nyumba yangu mimi hapa. Nikapata matatizo bure hapa.
Nenda wapi wifi, nisaidie.
Samee wifi, samee.
Nisaidie nikae na wanangu wifi. Nisaidie nikae na wanangu na mume wangu wifi, nitaenda wapi? Nimezoea kukaa na wanangu. Nimezoea kukaa na mume wangu, nitaenda wapi?
Mimi nimekuelewa na nimekusikiliza sana shida yako. Lakini hivi wewe mama Mjaso, mimi nakushangaa sana. Unajua ni binadamu wachache sana wenye roho kama yako. Kwa sababu hivi ulianzaje kwanza mpaka wewe uchukue hati miliki za mumeo ukabeba zile za viwanja, ukaenda kumuanga mwanaume? Kweli? Kweli mama Mjaso unaonga mwanaume kwa karne hii, karne hii. Watu siku hizi wanahangaika, wanatafuta viwanja, watu wanatafuta mijumba. Wewe unabeba tu kile kile tu, unabeba tu unampatia mwanaume. Mwanaume mwenyewe hata haeleweki. Mwanaume mtumbo huo, mkitambi huo. Tena yule inaonekana ndio tabia yake. Amezoea kula kula huko. Akipata kitoto kizuri kizuri kama wewe hapo mama nanili, mama NGAMA, basi lina warubuni, linawapiga hela. Na wewe ndio limekupiga hela. Kama nimekupiga na wewe ukalainika tu, kalainika tu. Nakupa na hati, ukatoa na hati. Na viwanja, na mijumba. Mwe. Sasa mimi nataka kukwambia, mimi kwangu naweza nisikusaidie.
Nisaidie mjumbe, nisaidie. Nitaenda wapi? Sina pa kwenda mjumbe. Wifi yangu amenifukuza. Naomba nihifadhi mjumbe.
Nitakusaidia.
Nisaidie mjumbe.
Ila sasa kwenye kukusaidia kwangu hapo ndo kidogo panakuwa na matatizo hapo sasa. Si unajua nani sisi bwana, tunaokaa na wake zetu. Wake zetu hao kidogo wamejaliwa midomo midomo. Wana midomo wanaongea. Sasa akikukuta hapa kwamba nimekukaribisha tu ingia ndani, itakuwa vurugu.
Mjumbe, mimi hata hapa nitalala. Nitalala hapa tu mjumbe, nisaidie.
Sawa, unaweza ukalala nje, lakini sasa lazima nimshirikishe. Lazima nimwambie tuna mgeni hapa Mjaso kaja kakosa kwa kulala. Kwa hiyo mke wangu mwenyewe atoe kibali, atoe idhini kwamba ruksa. Mimi nakupokea. Mimi mbona sina matatizo, kwa sababu kazi ya sisi serikali ni kusaidia watu kama nyie. Kwamba mkipata matatizo mkishindwa, sisi tunawapokea. Kwa sababu hata hivi ninavyoongea sasa katoka, kaenda huko magengeni huko. Kaenda kununulia dawa mtoto alikuwa ametoka na mapunye huko kwenye kisogo huko. Sasa kwa kaenda kununua dawa ili tuweze kumpaka. Au kuna dawa nyingine unaijua ya vipele? Hauijui dawa?
Baba na shangazi, mimi nafikiri ile safari ambayo tulipanga kwenda kumtafuta Mponda, nafikiri kesho ndio imewadia, kwamba kesho ndio tunabidi tuondoke tuende tukamfuate huyo mzee Mponda ili tuweze kupata kile kitu chetu cha thamani, kitu cha NGAMA. Kwa hiyo nitaka kuambia hivyo kwa sababu kwamba mnajua kwamba kesho sisi ndio tunaondoka, tunaanza safari.
Mwanangu NGAMA,
Ndio.
mimi nitakuwa sina mengi ya kukuambia isipokuwa mimi nakuombeeni dua, muende mfanikiwe hilo ambalo mnaliwazia.
Kwa upande wangu mimi niko radhi kabisa na hiyo safari.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awajalie mfike salama na awawezeshe pia kupata mali yenu.
Mimi niseme tu nashukuru, na mimi labda niwaahidi tu kitu kimoja kwamba mimi na uhakika kwamba nikienda lazima nitafanikisha kupata hivyo vitu. Unaona, lazima nifanye kile ambacho kimenipeleka kule, nihakikishe mali yetu yote inarudi katika himaya yetu sisi.
Pili, pia unaenda na huyu mtoto. Kuwa makini na mtoto.
Sawa.
Ndio shangazi. Baba, mimi ni waahidi. Baba, mimi nitafuata kila kitu ambacho umeniambia. Sita.
Kaka. Unajisikiaje kaka? Kaka. Pole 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 kaka, pole.
Vipi, anaendeleaje?
Aliko vile vile. Anafadhali kidogo, hali vile vile.
Kaka. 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 Haya, kunywa dawa kakaangu, sawa?
Sitaki dawa.
Kwa nini?
Sasa kwa nini?
Sitaki dawa mimi.
Kunywa dawa upone.
Kinachofanya usitake dawa nini?
Hakuna sababu yote ya kunywa dawa. Bora nife.
Kwa sababu gani?
Bora nife.
Kwa nini?
Ufe kwa ajili gani?
Kwa nini mke wangu anifanyia mambo kama haya mimi? Bora nife. Hakuna sababu yote ya kunywa dawa.
Hey.
Bora nife.
Kumbe yupo tu wa mgaza bado hapa saizi. Sasa tunaomba unywe dawa hapa. Alafu mtafute mgaza wako. Mkakae huko mnakokaa. Unywe sumu wewe mbele wewe mgaza wako akuone. Sawa? Sisi tutakuja kukota mzoga, naomba unywe dawa. Usitutanie hapa sisi hapa. Usijikoholeshe bure hapa na dawa hutaki kunywa. Naomba uchukue dawa unywe. Pole. Alafu sasa ukishapona uende kwa mtoto mgaza, sawa? Unywe sumu, wewe usitaka kufa wewe.
Kila kama mgala, msika kalimbwata huyu kaka yetu.
Mlipata lenye swala nchi hii, Ulaya au la China.
Nigeria kabisa. Unasemaje?
Minji ya nyuma.
Wewe shefu, wewe sina kuachia miogo wewe kijijini kule sahani nzima. Njaa inaumaje?
Hata vimeisha.
Wenzako akishaona majumba haya magari, njaa inakata sasa chango inaumaje njaa hiyo?
Kwani huku mjini huku wanakulaga nyumba?
Eh?
Wanakulaga nyumba?
Ah, shika hiyo. Kae hapo unisubiri.
Kama nilivyokuambia sister, dogo Kado mimi nitakuja nimpokee kwa sababu ashaanza kuletea mieyusho.
Nani kakutuma uje uchukue bwawa pale? Nakuuliza mara ya pili. Nani kakutuma uje uchukue bwawa pale?
Hamna mtu.
Wewe.
Kaka, naomba unisamehe.
Wewe.